Ni katika ziara ya Rais William Ruto kaunti ya Homa Bay. Ziara ambayo ilijawa na semi za kisiasa, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wakionekana kuwarai wakazi wa Homa Bay kuwaunga mkono katika uchaguzi ujao. Wakazi wa Homa Bay kwa njia ya utani wakilaumiwa kwa kumpa 1% tu ya kura katika uchaguzi wa mwaka uliopita.
Unajua sasa Agwambo huko kwetu hata kwa kina Rigathi Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlinipatia 1%.
Mlitupimia kura mkatupatia kidogo. Kwa hizo kidogo tunasema asanti. Lakini siku ingine tunajua hapo mbele mkitukizoeana tufanye maendeleo pale mbele mtatupatia mzuri.
Haya yakitokea, viongozi wa Homa Bay wakiongozwa na Gavana Gladys Wanga walimrai rais angalau kuwapa baadhi ya wanawao ajira katika serikali kuu, ingawa kura zilikuwa finyu, jambo ambalo lilimfanya naibu wa rais kuwatambulisha baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wameteuliwa, ahadi ikiwa serikali itaendelea kuwafanyia wakazi wote kazi bila kujali kabila au sehemu Mkenya yeyote anakotoka.
Mimi nataka niwahakikishie nyinyi, nikiwahakikishia Wakenya wengine wote ya kwamba hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna kaunti itabaki nyuma. Tutaenda sote pamoja.
We have brilliant people in this county, and we would like to request you to consider them as other Kenyans for appointments in various positions.
Kwa sababu watu wengine wanajaribu kubandika ati sisi ni watu ya ukabila. Sisi hatuna hiyo maneno. Katika ofisi ya naibu wa rais, chief of staff mwenye kupanga Kenya katika hiyo ofisi anatoka hapa Siaya, anaitwa George Ngonga Makegoe, ako hapa. Sasa huyu ndio tumeaminia. Watu wetu mko kwa serikali ya mko ndani.
Kando na hayo, wakazi wa maeneo haya wamevuna baada ya rais kuwaahidi kuwa serikali itakuwa inafufua kilimo cha pamba, kufufua kiwanda cha samaki upya ili kuhakikisha wakazi wa maeneo haya wanapata ajira.
Leo vile vile nimekuja hapa kwa sababu tuko na matatizo na hii paya yenu hapa. Ilijengwa karibu miaka 60 iliyopita. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutajenga hii paya hapa, tutajenga ya kule Mbita, tutajenga ya kule Kendu Bay, na tumeweka pesa ya serikali karibu milioni 600 kufanya hiyo kazi.
We know you're passionate about cotton, and we know that money for cotton will come back to our people. Many of the people sitting here were educated with cotton money. So we need the ginnery so that we can move forward, and the county is willing to come together so that we do that.